Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na matafakari katika somo ambalo tumelianza muda sasa lenye kichwa cha habari kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa. Kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa. Discovering and cultivating excellence in marketplace ministry. Tumetafakari mambo mengi kwenye hili jambo na natamani tuendelee pale tulipoishia jana. Tulifanya majumuisho katika kanisa la kwanza. Katika kipindi cha kanisa la kwanza tulisema barua saba za Yesu Kristo kwa makanisa saba ambayo yalikuwa katika eneo la Asia Minor au Asia Ndogo, ambayo leo ni nchi ya Uturuki. Haya maeneo yote kule mwanzo tulijaribu hata kutazama ramani na kadhalika. Zile barua japokuwa kwa wakati ule zilihusu makanisa yale saba, na wote tunajua hata kithiolojia, kitabu cha Ufunuo ni kitabu kinachohusu mambo yaliyo ni kitabu cha kinabii, na unabii ule unahusu mambo yaliyopita, mambo ya sasa, yani wakati ule na mambo yajayo. Na kwa hiyo tunapotafakari katika mambo yajayo, kithiolojia wanaisoma hii kwenye somo linaitwa eschatology. Tunapotafakari kwa habari ya mambo yajayo, makanisa haya saba yanawakilisha vipindi saba vya kanisa au majira saba ya kanisa au awamu saba za kanisa. Hiyo ni moja. La pili, makanisa haya saba yanawakilisha pia aina saba za makanisa au tabia saba za makanisa kama taasisi au kama mwili wa Kristo. Lakini pia makanisa haya saba kama ambavyo yanawakilisha vipindi saba au majira saba ya kanisa, aina saba za kanisa, makanisa au tabia saba za makanisa kama taasisi, pia yanamaanisha hivyo hivyo kwa Mkristo mmoja mmoja. Yaani barua hizi au makanisa haya yanamaanisha pia au yanawakilisha aina saba za Wakristo, vipindi saba ambavyo Mkristo anaweza kupitia, au tabia saba ambazo Wakristo tunaweza tukawa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Na leo natamani tunapoendelea kufanya majumuisho tuone namna ambavyo yawezekana mimi na wewe kwa namna moja nikawa ninapita katika kipindi cha Efeso, labda kiimani, alafu kiuchumi napita katika kipindi cha kanisa la Smyrna. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe Mkristo mmoja unaweza ukawa unapita vipindi tofauti vya haya makanisa kwa wakati huo huo. Kiimani unapita kwenye kipindi cha kanisa la Efeso, kiuchumi unapita katika kipindi cha kanisa la Smyrna. Yawezekana kabisa. Wacha tuone mifano. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotazama hizi jumbe, kwa mfano kanisa la Efeso, kasoro ya kanisa la Efeso, Ufunuo 2:4. Ufunuo 2:4 anasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Zamani ulikuwa mwinjilishaji mzuri tu. Zamani ulikuwa mhubiri mzuri tu, mshuhudiaji mzuri tu, lakini unakuta umeingia kwenye makwazo fulani na umerudi nyuma, hujisikii tena kuwa mstari wa mbele kwenye kuhubiri, hujisikii tena kwenda kushuhudia. Ulikuwa mwombaji mzuri, lakini kwa sasa hujisikii tena kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi cha ukame wa kiroho, spiritual dryness ipo, na kuna wakati mpaka unaomba labda ndugu mwingine, rafiki mwingine, hebu ndugu nisaidie tuombe pamoja. Natamani kuomba lakini nashindwa. Natamani kuomba, nikianza kuomba usingizi, nikianza kuomba kuna miingiliano, disturbances, unapata simu hii, unapata kile. Bwana asifiwe. Kuna somo moja huwa ninafundisha, vita vya kiroho kuzunguka madhabahu, spiritual warfare around the world, the altar. Ibrahim alipokuwa kwenye ile Mwanzo 15 anataka kutoa sadaka, Mungu amemwambia uje tufanye agano, na Ibrahim akajiandaa kabisa kutoa sadaka. Lakini kuna kitu tunapokisoma pale utaona vita ya kiroho inayomzunguka. Biblia inasema kwenye ile Mwanzo 15 ukianza mstari wa 8, akasema, E Bwana Mungu, nitapataje kujua ya kwamba nitairithi? Mstari wa 9, Mwanzo 15:9, akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Sasa angalia mstari wa 11. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Ule mstari wa 11 na 12. Ili ibada itimie, kuna vitu kadhaa. Lazima iwapo madhabahu, lazima iwapo dhabihu, lazima awepo kuhani. Ili ibada itimie, lazima viwepo vitu vitatu: madhabahu, dhabihu, kuhani. Sasa mstari wa 11, Ibrahim yuko mbele za Mungu anamsubiri Mungu. Ukisoma ile mistari ya chini pale, ukashuka moto, ukalamba ile sadaka. Anasubiri, yuko kwenye ibada na Mungu. Unaona disturbance yakiwa madhabahu, vita inayoendelea. Tai wanakuja wanataka kuataki moja ya component muhimu sana ya ibada, dhabihu. Tai wanataka kuchukua dhabihu. Ibrahim anawafukuza. Akaona isiwe shida. Jana nilikwambia shetani ni strategist. Anakujia hivi, ukifanya hivi anabadili mbinu nyingine. Akaona huyu jamaa amenishinda kwenye eneo la dhabihu, wacha nimshambulie mwenyewe. Akamwataki kuhani sasa, mtoa dhabihu, kwa usingizi. Tafsiri yake, ukisha lala kuna kufukuza tai tena hapo. Ukiamka tai dhabihu haipo, umebaki na madhabahu, hakuna ibada. Kwa hiyo kila tunapokwenda mbele za Mungu kuna namna tofauti tofauti za attack, za vita ya kiroho ambayo inaweza ikatukuta au ikatushambulia. Kwa hiyo nikakwambia siku ya jana ya kwamba yawezekana kabisa shetani alikujia kwa njia hii, ukajaribu kupigana naye na aka retreat. Hii ni mbinu ya kijeshi. Ukienda kushambulia ukaona umezidiwa, unarudi unajipanga upya. Kwa hiyo shetani ndi mbinu anatumia mbinu za kijeshi. Biblia inasema alipomjaribu Yesu kwa majaribu matatu akashindwa, akasema akamwacha kwa muda. Kwa hiyo akaretreat, akarudi, akajipanga upya. Tunajua alikuja mara nyingi tu kwa njia nyingine. Kuna sehemu moja akaorganize watu wakataka kumsukuma Yesu kwenye jabali aanguke, akaponyoka. Tunaona mashambulizi yanaendelea huku, yanaendelea kule. Masadukayo, Mafarisayo wanajikusanya, wanamwendea wamtege. Biblia inasema wapate kumshtaki. Kwa hiyo yawezekana unapita katika kipindi ambacho kiimani uko katika kanisa la Efeso. Unatamani kuomba, maombi yanakataa. Unatamani kufanya lile, inakataa. Lakini yawezekana kiuchumi yawezekana unapita katika kanisa la Smyrna. Kiangalie kitabu cha Mwanzo cha Ufunuo kile sura ya 2, tutaona uchumi wa Smyrna ukoje. Mwanzo sura ya 2, Ufunuo sura ya 2, samahani. Biblia inasema hivi, mstari wa 8, Ufunuo 2:8. Kwa malaika wa kanisa lililoko Smyrna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Najua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. That is economy. Bwana asifiwe. Tulipokuwa tunatafakari kwenye hiki kipengele, nilieleza jinsi ambavyo ili kudhoofisha Ukristo, Wakristo wakawa wewe, yani kodi inatozwa kulingana na wewe ni dini gani. Kwa hiyo ukijulikana wewe ni Mkristo, kodi inakwenda juu. Ndio maana Yesu anaposema na kanisa la Smyrna anasema najua na umaskini wako, lakini uko utajiri. Sio kwamba hufanyi biashara, sio kwamba hupati mshahara, sio kwamba hupati fedha. Utapata, lakini fedha yote itakwenda kwenye kodi. Sasa kwa hawa wakati ule tulimtaja na yule mfalme wa dola ya Rumi ambaye alishughulika kwenye hiki kipindi cha kanisa la Smyrna. Lakini jitafakari wewe kama Mkristo, naongelea Mkristo kwamba unaweza ukawa katika kipindi kile kile kiroho au kiimani unapita kama kanisa la Efeso, kiuchumi unapita kama kanisa la Smyrna. Wewe ni Mkristo, anakuja mtu wa kodi akufanyie makadirio ya kodi, anakuambia biashara yenyewe pato kwa mwaka milioni 100, lakini anakuambia wewe pato lako milioni 300 au kodi milioni 80. Yani anafanya overestimate ili upate nafasi ya kumwambia basi tuongee ndugu. Anambia sasa sawa, sasa kutoka milioni 300 tutafanya milioni 150, lakini nenda kalipe serikalini 75, 75 nipe cash. Maana yake hiyo nini? Si rushwa au sio rushwa? Au ni bakshish? Okay, tuna majina mengi, Bwana asifiwe. Bakshish eti au takrima. Sasa kama wewe ni Mkristo, huko tayari kuongea barabarani huko, unakutana na traffic police, anakusimamisha, anakuambia gari yako tairi kipara 30,000, hii fire extinguisher ime expire 30,000, fine. Sijui kitu gani, huna triangle 30,000, 90,000, ili umvute pembeni, ndugu yangu tuongee basi, chukua hizi 20, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo either uamue usitoe rushwa ukalipe 90,000 au malizane na trafiki kwa 20,000. Kama ni wewe unafanyaje? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unafanyaje? Unatoa 20, unatoa 90? 20. Bwana Yesu asifiwe. Najua umasikini wako lakini utajiri. Sio kwamba hukuwa na fedha, lakini ukiamua kuishi Ukristo itabidi uwe unalipa hizi 90 na sio 20. Kwa hiyo pamoja na kwamba Unapata fedha. Ili usigombane na Mungu, itabidi uwe unalipa hizi faini za makosa ya kubambukiwa. Najua umasikini wako, lakini utajiri. Kwa hiyo kiuchumi unaweza ukawa unaishi kama kanisa la Smyrna. Bwana Yesu asifiwe. Kijamii unaweza ukawa unaishi kwenye eneo jingine. Kimasomo unaweza ukawa unaishi eneo jingine kwa nyinyi wanafunzi. Pengine kimasomo uko Pergamo. Haleluya. Ukitaka usisapu twende guest. Bwana asifiwe. Si ndio? Ukitaka usisapu twende guest. Ufunuo 2:13. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Ukitaka usisapu lete fedha. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Wakati nikiwa ninasoma, naingia mwaka wa mwisho wa masomo, kuna mwalimu mmoja alikuwa anafundisha hesabu. Mwalimu mzuri sana. Yaani akikufundisha usipoelewa wewe una matatizo, ila ngoja kwenye pepa yake. Mnaruka mnaita namba za viatu. 18 ya 100, 7 ya 100, 6 ya 100. Sasa wengine tunaojua imani zetu, tunajua hili ni somo korofi. Unaelekeza nguvu zote kule. Kulikuwa na mihula mitatu wakati ule semester hazijaanza, miaka ya 90 huko. Kwa hiyo ile temu ya kwanza tulikuwa na temu 4, temu 3 darasani, temu ya 4 na kwenda field. Temu ya kwanza imekuja, pass mark ilikuwa ni 50. Mtu una 45 ya 100, una 48 ya 100. Yaani wewe unayejikomaa sana kwa sababu sasa anakosa hata unakuwa na 49 ya 100, ni kidogo ufike pale. Sasa jumla kozi zote tulikuwa kozi 4, tuko kama wanafunzi 180 ngazi ya degree. Wanafunzi wakawaza au tukawaza, tukaona hapa tunaondoka. Wengi tumetokea makazini. Umetoka kazini umerudi kusoma tena. Ukisiporudi na cheti ni changamoto kwa mwajiri. Na pengine mwajiri amekulipia. Watu wakaona inakuwaje, wakamwendea mwalimu, inakuwaje hizi maksi, mbona hatutoboi? Kaambia haina shida. Tabia yule mwalimu ilikuwa ni mbili. Ama kwenye hilo darasa kukiwa na dada mzuri anamchagua huyu, na lazima hilo darasa mumshawishi huyo dada akubaliane naye ili muishi maisha mazuri, vinginevyo akimkataa mko na shida. Sasa we imagine watu waliotoka kazini, kwanza wazee wazee, sura zimepinda pinda, Bwana asifiwe. Na kulikuwa pale na ngazi ya diploma na degree. Sasa ataacha kufuata mdada wa ngazi ya degree atoke aliyetoka kazini kajaa girisi. Kwa hiyo hakuna dada anampenda mle ndani. Kwa hiyo kama hamna dada anayependwa, leteni fedha. Akasema changeni 15,000 15, vichwa 180, kila mmoja achange 15,000. Fikiria hilo jambo. Mwaka 97 watu wakachanga, wengine tukakomaa. Maana imani yangu hainiambii ninaweza nikasoma kwa rushwa. Kwa tukaendelea kukomaa. Nakumbuka nilikuwa na max ya 49.4. Pass mark 50. Yaani anakuambia unakaribia karibia. Sitoa hiyo 15 tumalizane. Bwana asifiwe. Kakataa kutoa. Kati ya wale watu 180 hawakupita watu 30 waliofikia pass mark. Na wale ambao hawakufikia na mimi nilikuwa humo ndani. Lakini kwa sababu watu wametoa fedha, mambo yakatengenezwa, wengine wakapita. Sasa tukawa wale ambao hatujatoa fedha. Mwisho wa mwaka tumekamatwa. Sasa we imagine una temu 4, temu 3. Umeshindwa kupata max 150 ambayo average itakupa 50.
Utaipata kwenye single sitting ya masaa 3. Sasa muuliza Mungu, yani hivi Mungu kweli umeamua kuniacha? Unajua kilichotokea? Sisi hatukuandikaga barua ya kulalamika. Appeal, hatukuandika appeal. Walimu kwenye idara yetu ndo waligoma. Sababu tulikuwa tumetoka kwenye idara mbalimbali. Mimi nilikuwa na idara ya telecommunication. Sasa masomo idarani una A, una A, una A, alafu hesabu una F. Wale wengine masomo idarani wana C, wana C, wana C, alafu hesabu ana A. Kwani walimu hawatujui? Bwana asifiwe. Mwalimu nafikiri ajui kwamba huyu anaweza akapata A ya hesabu au ya physics? Anajua. Kwa idarani walipokuwa wanajadili matokeo wakasema hapana, haya matokeo yana shida. Haiwezekani mwanafunzi huyu ana A, ana A, ana A masomo haya, alafu ana F hesabu. Na idara nyingine ya umeme, na idara nyingine ya civil, na idara nyingine ya mechanical. Wakakutana, kikaitishwa kikao, matokeo yakafutwa. Si tulipanda mlimani, ngoma ya kufunga, mambo yakashuka huko. Bwana asifiwe. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Yawezekana kwenye msimu wako wa masomo au kimasomo, wewe uko kwenye kiti cha enzi cha shetani. Ili umalize, ili uingie mwaka mwingine, kubali kati ya haya mambo mawili, ama toa fedha ama kalale na mwalimu, mambo yaishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo message hizi au jumbe hizi za Yesu kwa makanisa haya zinamhusu pia Mkristo mmoja mmoja katika maisha yetu ya kila siku. Tuendelee kwenye kanisa la Thiatira tunapomaliza, au tuanze kanisa la Thiatira. Ufunuo 2:18. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Na yajua matendo yako na upendo wako na imani na huduma na subira yako. Tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Lakini na neno juu yako, ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebel, yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kutubia uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda na hao wazinio pamoja naye, wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake. Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo. Naye nitampa kila mmoja wenu kwa kadiri ya matendo yake. Lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira, wowote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine, ila mlicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja. Na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vipondavyo. Kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu, nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Yeye aliye na sikio na alisikie lile neno ambalo Roho ayambia makanisa. Kitu kimoja cha kutazama labda, utambulisho wa Kristo kwenye haya makanisa. Kwenye kila kanisa anajitambulisha tofauti, kwenye kila kanisa. Kwa hiyo zile salamu, ule utambulisho unabeba message kubwa sana. Tukianzia lile kanisa la kwanza, kanisa la Efeso. Kwa malaika wa kanisa la Efeso andika, haya ndiyo anenayo azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Huo ndio utambulisho kwa kanisa la Efeso. Kanisa linalofuata Ufunuo 2:8. Kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho. Kwa kanisa la Smirna, yeye ni wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Kwa kanisa la Efeso, yeye ni yeye aliyezishikaye zile nyota saba. Kwa kanisa la Pergamo, kanisa la tatu, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Kwa hiyo kwenye kila kanisa a different identity, a different character, ana tabia tofauti, ana jina tofauti. Sasa haya majina tusisome tu, yana maana. Hizo tabia tusisome tu, zina maana. Huo utambulisho unabeba ujumbe wa kazi atakayoifanya kwenye hilo kanisa. Huo utambulisho unabeba ujumbe wa namna atakavyoshughulika na hilo kanisa. Kwa maana ya Mkristo mmoja mmoja, huo utambulisho unabeba ujumbe wa namna atakavyoshughulika na mimi, kwa namna atakavyokutazama na kukuona. Kwa kanisa la Thiatira anajitambulisha kama mwana wa Mungu. Haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Kwa kila mahala anajitambulisha tofauti, na hii tabia yake na sifa zake na huu utambulisho tutauona kule mwisho kwenye ile mistari ya chini, mstari wa 23, unaona ile kazi ya macho. Bwana asifiwe. Haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto. Unaona ile kazi ya macho kwenye mstari wa 23. Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote yatajua ya kuwa mimi ndiye Mungu achunguzaye mioyo. Ukienda hospitali ukisema naumwa tumbo, sijui nasikia nini, mgongo una maumivu, unasema labda kuna shida kwenye uti wa mgongo, umevunjika mfupa. Daktari hawezi akakuangalia akasema hapa pamevunjika mfupa. Daktari hawezi akakuangalia akasema una jiwe kwenye figo. Utaenda kwenye vifaa, si ndio? Utaenda kwenye x-ray, utaenda kwenye CT scan, utaenda kwenye ultrasound. Lazima kifaa chenye uwezo wa kuona ndani. Bwana asifiwe. Kazi ya yale macho ni kuona vile ambavyo mtu mwingine hawezi akaona. Kibinadamu huwezi kuona. Angalia sifa za hili kanisa. Na yajua matendo yako na upendo wako na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Kama nitakupeleka leo kwenye kanisa la Thiatira, utasema yes, hili ndio kanisa. Yes, hii ndio huduma. Wanaomba kama hujawahi kuona. Wanahubiri injili kama hujawahi kuona. Kila kitu kiroho wako safi. Maana anasema matendo yako ya mwisho yamezidi ya kwanza. Kama tunalipima hili kanisa mwaka juzi na mwaka jana na mwaka huu. Mwaka juzi walikuwa waumini 200, mwaka jana walikuwa 400, mwaka huu wako 600. Kama ni kwenye safari za kwenda mission, mwaka jana walikwenda Ardhi University na Mabibo. Mwaka huu kila kikundi kimekwenda semester ya kwanza na ya pili. Na fellowship wamekwenda mikoa mitatu badala ya mmoja. Matendo yako ya kwanza yamezidi. Matendo yako ya sasa yamezidi ya kwanza. Kama utapima kwa vigezo vya macho, this is a perfect church. Lakini Yesu hapimi kwa vigezo vya macho. Macho yake ni yale kama mwali wa moto. Ana x-ray yeye, ana CT scan yeye. Anaona ambavyo mwanadamu haoni. Anapima kwa namna ambayo mwanadamu hapimi. Na ndiyo maana anaona vitu ambavyo pengine kama mimi na wewe tungepelekwa kwenye kanisa la Thiatira, tungeishia mstari wa 19.
Na yajua matendo yako na upendo wako na imani yako na huduma yako na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi ya kwanza. Tungeishia pale. Lakini kwa zile sifa alizo nazo kwamba macho yake ni kama mwali wa moto, anakuja kutuambia mstari wa 20, lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebel, yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazidi kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza huu mstari wa 20, nitasoma Biblia inaitwa Amplified Version. But I have this against you, that you tolerate the woman Jezebel. You tolerate. Wachukuliana na. Hii ni tabia ya moyoni. Nani anayejua? Mimi nitajua wewe unawaza nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nitajua kwamba wewe unapenda kuona mini au unachukia. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Mimi siwezi kujua. Siwezi nikajua unawaza nini juu ya dhambi. Lakini kwa kuwa Yesu anaangalia mioyo, na tolerance ni tabia ya moyo, ameona kwenye huo moyo hao jamaa hawana shida na dhambi, hata kama wao hawaitendi, lakini humo ndani ukahaba wala hawakemei. Kuna vitu vinafanyika huko kanisani, mchungaji kanyamaza. Kuna vitu vinaendelea kanisani, baraza, wazee hawana shida. Bwana asifiwe. Tunapoendelea tutagusia kidogo kwa habari ya hii roho ya Yezebel na namna ambavyo imeua na kuangamiza makanisa, na kile anachokisema kwenye ile mistari ya pale juu, Mungu huwa hatanii. Mungu huwa hatanii. Mstari wa 25, nami nitawaua watoto wako kwa mauti, na makanisa yote yatajua ya kuwa mimi ndiye Mungu. Mapigo ya tolerance kwa roho ya Yezebel ni makubwa mno. Mungu anatupiga kwa kansa sasa. Madaktari watakuja, atatuambia sijui vyakula, sijui nini. Haya ni mapigo. Bwana asifiwe. Nenda kwenye Kumbukumbu la Torati kasome kwa muda wako, kuanzia mstari wa 15 na kuendelea. Mpaka ukimwi umetajwa kule. Kuna ugonjwa unaitwa ukaufu kwenye Kumbukumbu la Torati 28. Ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza inasema ni drying up. Unakauka tu. Yale magonjwa ambayo unaumwa, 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 unakauka tu. Drying up. Cancer, drying up. Ni mapigo. Tumshukuru Mungu.